Leo tutaangalia juu ya watu wa miliki ya Mungu, baadaye tutaangalia taifa takatifu. Watu wa miliki ya Mungu, jina la watu wanaomilikiwa na Mungu. Kwa ajili ya kazi ya Yesu msalabani, Yesu alitununua sisi tuwe mali yake Mungu, tuwe mali yake Bwana. Kuna maandiko mengi yanayothibitisha jambo lile. Tumenunuliwa kwa ile kazi ya Yesu ya msalaba ambayo nimefundisha mara nyingi hapa. Kazi ile ya kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ambayo ndani yake kunaitwa ukombozi. Kazi nyingine inaitwa upatanisho. Kazi nyingine inaitwa kutuhesabia haki bure kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Lakini sivyo tu, katika kazi zozote damu ilikuwa inamwagwa, na damu ile ilikuwa inatufanya sisi tununuliwe tuwe mali yake Mungu Mwenyezi. Matendo ya Mitume sura 20:28 anasema mstari wa 28, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Kanisa si la mchungaji, kanisa si la askofu yeyote, kanisa ni lake Mungu mwenyewe. Amina. Ingawa mara nyingine wachungaji wanashawishika kusema hili ndio kanisa langu, na wengine wanasema hili ndio kanisa lako, lakini ukweli ni kwamba kanisa si mali ya mchungaji. Kanisa ni mali ya mchungaji mkuu aitwaye Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amina. Yeye ndiye mwenye kanisa. Yeye amelinunua kanisa kwa gharama kubwa. Nimefundisha haya maneno hata kule nyuma, kwa bei kubwa sana, na si nyingine, damu yake Yesu Kristo mwenyewe ilimwagika msalabani, na kwa kumwagika kule, kumbe alikuwa analinunua kanisa. Hapa anasema mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Kwanza ni kanisa lake Mungu, lakini pili alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Hebu tuangalie Wakorintho wa kwanza 7:23. Anasema mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu. Mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu. Na kama nilikuwa na tafakari tena usiku nikiendelea kurudia mafundisho haya kujikumbusha ili kujiandaa kwa ajili ya hii. Kama tumenunuliwa kwa thamani, kitu cha thamani chochote kinanunuliwa kwa bei kubwa. Kitu ambacho ni cha thamani hakinunuliwi kwa bei ndogo. Kwa hiyo kanisa ni kitu cha thamani sana mbele ya Mungu, na ndiyo maana ilimgharimu Mungu bei kubwa maisha ya Yesu msalabani kulipata kanisa, kulinunua kanisa, ili watu hawa wawe watu wake mwenyewe. Kwa hiyo kanisa ni kitu cha thamani, hakikupatikana kwa bei rahisi rahisi, hapana. Kimenunuliwa kwa thamani kubwa sana, kwa thamani kubwa sana. Na thamani yenyewe nimesema damu ya mwanakondoo. Unaweza kusema ni kama si muhimu sana, lakini nataka kuambia hiyo ndio ya thamani. Kwa hiyo damu ya thamani kubwa hii ya Yesu Kristo ndiyo imelinunua sisi tuwe mali yake Bwana, kwa sababu yeye anatumiliki kwa sababu ya ile kutununua kutoka damu yake. Kama ambavyo tunasema tumenunuliwa kwa thamani kubwa, tuwe mali yake Bwana. Petro ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Damu ya Yesu Kristo yenye thamani kubwa imetununua sisi tuwe watu wake Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sisi tumepatikana kwa thamani kubwa na tumekombolewa kwa hiyo damu. Kwa sababu hiyo Tunakuwa miliki ya Mungu. Tulinunuliwa kusudi Mungu atumiliki, atutawale, awe Bwana wa maisha yetu. Tunapompa nafasi katika mioyo yetu na kumkubali, sasa yeye si tu anakuwa ni Mwokozi, ndiyo anatuokoa kutoka dhambi, lakini baada ya kutuokoa sasa anataka kuwa Bwana wa maisha yetu, kuwa mtawala wa maisha yetu. Anatumiliki sisi. Na kwa maneno mengine, kwa sababu tunamilikiwa na sisi ni mali ya mwingine, hatuna maamuzi yetu. Sisi tunafata maamuzi ya yeye aliyetununua sisi kuwa watu wake yeye. Amina. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Hawa ndio wanaitwa kanisa lake Mungu hapa duniani. Amina. Ulichinjwa na ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Nimesema mara nyingi nikigusa neno hili, kwa kanisa si la kabila fulani. Wewe ukianza kuleta ukabila kanisani tunakushangaa sana. Huelewi kabisa kanisa ni nini. Kanisa ni watu walionunuliwa kutoka mataifa na makabila na lugha na jamaa, wote amewafia msalabani. Amina. Na wakati mwingine hata hatutaki kujua wewe ni kabila gani. Sisi tunataka kujua wewe uliokoka namna gani. Amen. Kwa sababu kanisa ni watu walionunuliwa, wakamnunuliwa na Yesu, akamnunulia Mungu kwa kifo chake cha msalaba, akawanunua watu wa mataifa na makabila na lugha na taifa mbalimbali. Tunapohimizana katika kazi ya kimisheni, uenezaji wa injili katika dunia nzima, tunataka kusema isipatikane lugha ikikosekana kwenye ule mkutano mkuu utakaokuwepo siku moja pale mbinguni, ambapo kisha Yohana anasema kisha nikaona mkutano mkuu ambao hakuna mtu auhesabuye. Halafu ametaja pale pale watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Lugha zote ziwakilishwe pale. Tukikosa lugha fulani kwenye mkutano mkubwa ule, kwa kweli tumepoteza, maana hata wale Yesu aliwafia kwa msalaba wa Golgotha. Amina. Kwa hiyo sisi au kanisa ni watu wanaomilikiwa na Mungu. Kwa kazi ya Yesu ya msalaba akamnunulia Mungu watu wa mataifa na makabila mbalimbali. Kila taifa, kila lugha, kila jamaa, ili wapate kuwa mali yake Mungu. Narudia tena ya kwamba ukileta ukabila kanisani unapoteza muda wako na hujui kabisa ajenda ya Mungu ya kuanzisha kanisa. Huelewi kabisa. Yesu hana ajenda hiyo, maana wote wa makabila yote na lugha yote ni watu wake, na nataka wote wapate wokovu. Amina. Yeye uhalali wa kutumiliki sisi. Sisi tumemilikiwa kwa sababu ya kile kifo cha Yesu kwa msalaba wa Golgotha na kununuliwa kuwa mali yake Bwana. Mungu ana haki juu ya kanisa lake kwa sababu amelipata kwa gharama kubwa. Yaani huwezi kumiliki. Kwa maana tunamiliki magari, tunamiliki nyumba, tunamiliki viwanja na makaratasi maalum kutoka serikali, na kwamba hii ni mali yangu na inaandikwa kabisa kwa jina lako. Maana yake ni kwamba ulinunua hiyo nyumba, maana yake ulinunua hiko kiwanja, maana yake ulinunua hilo gari. Kwa sababu hiyo ndio mali iliandikwa kwenye lako wewe, wewe unakuwa mmiliki halali wa hiyo. Ulilipa gharama kulipata hiyo mali, ama labda ulipewa pia. Lakini hata kama ulipewa, lazima iwe imeandikwa makaratasi kwamba tunampatia huyu apate kwa mali yake. Nafahamu namna ya kumpatia mtu. Kumpatia huyo. Nilipooza kijana wangu wa pili, nilimwahidi nitampatia mmoja ka kiwanja kangu fulani hapa mjini. Na sasa wakati nashughulikia viwanja hivyo kupima na nini, nikaweka jina lake. Na sasa nammilikisha, lakini wakaniambia Wewe uandike maneno ya kwamba kiwanja hiki au mali hii na mkabidhi mwanangu huyu iwe mali yake halali. Sasa akipata karatasi ile, ana uhalali wa, anakuwa mmiliki halali wa mali hiyo. Vivyo hivyo sisi tumenunuliwa kwa damu ya thamani kubwa, tuwe wa Mungu. Na kwa sababu tunakuwa watu wa Mungu, maana yake Mungu anakuwa mmiliki wetu, anayatawala maisha yetu. Anapataje haki ya kutumiliki? Kwa kumtoa Yesu msalabani, kwa kufa kwa ajili ya dhambi zetu, na kwa damu ya thamani kubwa. Sasa sisi tumenunuliwa kuwa mali ya Mungu. Wewe ni mali ya Mungu. Achana na kuwa mali ya Mungu kwa kuumbwa, hiyo ni jambo lingine. Ni kweli pia wote wanadamu wameumbwa na Mungu, ni mali yake Mungu, na ndio maana Mungu hakukubali afe mtu yeyote ovyo ovyo. Lakini zaidi ya hapo, wewe ni mtu wa Mungu. Ndio unaweza kuwa mtu wa Mungu ambaye hata hujaokoka na ukifa naenda motoni, maana wewe hujanunuliwa. Lakini tunapozungumza kanisa, ni zaidi ya kuwa mtu wa Mungu wa kuumbwa na Mungu, ni kununuliwa na kuwa mali yake Mungu. Mungu anakuwa mmiliki wa maisha yako, wewe unakuwa mali yake kwa sababu ya kifo cha Yesu kwa msalaba wa Golgotha. Kwa hiyo tunapozungumza kanisa, tunazungumza kitu cha bei kubwa, kitu ambacho ni mali yake Mungu Mwenyezi. Amina. Na ndio maana nimesema kila wakati, yeye mwenyewe amesema atakayeliharibu kanisa lake Mungu, Mungu naye atafanya nini? Atamharibu, sababu hii ni mali yake Bwana. Nilipoanza kufundisha juu ya kanisa, nilianza kusema toka mwanzo, Mungu akitazama hapa duniani haoni pesa kama ni mali au dhahabu, analiona kanisa ndio mali ya thamani kubwa hapa duniani. Ndio maana ilimgharimu maisha yake mwenyewe kulipata kanisa. Kwa hiyo sisi tunaitwa miliki ya Mungu kwa kadri ya maandiko ya Mtume Petro, tunayamilikiwa na Bwana. Na kwa sababu yeye alimnunulia Mungu kwa damu, hivyo anayo haki ya kutumiliki tuwe wake. Na kwa sababu tumekuwa wake, kwa sababu hiyo tunahitaji tunapoishi tuishi kwa ajili yake. Tuishi kwa ajili yake. Sisi ni watu wake. Hatuishi tu kwa nafsi zetu, ndugu zangu, kanisa la Bwana. Tunaishi kwa ajili ya yeye aliyetununua sisi kuwa mali yake Mwenyezi. Kwa hiyo hauishi tu hivi. Nilisema nikifundisha juu ya kanisa, hatupo tu hivi hivi, tuna bila ajenda maalum. Kuna ajenda maalum ya sisi kuwa kanisa lake Mungu hapa duniani. Tukilima, tukifanya biashara, tukioa, tukiolewa, tusisahau sisi ni mali yake Mungu. Tunaishi kwa ajili yake. Na tukizungumza juu ya kuishi kwa ajili yake, tunasongea zaidi. Kwa maneno mengine, tunapaswa kumpendeza na kufanya yapendezayo moyo wake. Hatufanyi yale ya kujipendeza sisi na ubinafsi wetu. Kila mara tutafute aliyetununua, anayetumiliki, anatakaje katika maisha yangu. Utafute kila wakati huyu aliyekumiliki, aliyekununua, anatakaje kwa maisha yako? Ana mpango gani kwa mwaka huu? Anatakaje kwa ajili yako? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye umemilikiwa naye, ni mali yake. Huna cha kwako cha kuamua, yeye ndiye anaamua maisha yako. Ni kweli unaweza kupanga, wakati mwingine unajipangia, lakini pamoja na kujipangia bado ukitafuta anatakaje huyu aliyeninunua. Kwa hiyo maisha ya kuwa mtu wa kanisa, kule kukombolewa, tusisahau ya kwamba sisi tunamilikiwa na Bwana. Mmiliki wa maisha yetu ni Mungu, msichana wetu. Kwa hiyo huolewi tu na mwanamume yeyote. Usisahau, nitazungumza hayo baadaye siku zinazokuja, maana tunaenda na kanisa. Nitapozungumza juu ya kanisa ni bibi harusi wa Kristo. Imeandikwa pia ni mchumba wa Yesu Kristo, ni mke wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kanisa lipo kwa sababu linamilikiwa na Bwana.
Kwa hiyo sisi si watu wa dunia, tunaishi duniani kupendeza dunia. Hapana. Hiyo lazima kila mara ingie katika mioyo yetu na maisha yetu. Tukae tukitambua kwamba sisi ni watu ambao tumenunuliwa kwa bei kubwa na kwa thamani. Kwa sababu hiyo tuishi maisha ya kumpendeza yeye aliyetununua sisi kuwa watu wake. Amina. Tuhame tuishie pale, twende, limetaja jina lingine pale, taifa takatifu. Kanisa linaitwa taifa takatifu. Nimesema mara zote nikifundisha juu ya kanisa nikisema kuna mataifa mengi duniani hapa. Tanzania ni taifa, Uganda ni taifa, Kenya ni taifa, Rwanda ni taifa, sijui Uingereza, sijui Marekani, sijui Ureno na kadhalika na kadhalika. Ndani ya mataifa hayo yote kuna kundi moja linaloitwa taifa lake Mungu, taifa lake Bwana. Kwa hiyo kanisa ni taifa katikati ya mataifa. Kanisa ni taifa katikati ya mataifa, taifa lake Mungu. Tunapozungumza juu ya taifa, nilitafakari kidogo nikasema, nikapata nawaza kidogo. Taifa lolote linalotengenezwa huwa lina masharti yake, huwa lina sifa za taifa lolote. Yani kuna sifa za taifa lolote, kuna masharti ya kuwa taifa. Ili wawe taifa, kuna masharti ya kukubaliwa wawe taifa. Kuna sifa za kuwa taifa. Mipaka yake sijui inapakana namna gani. Kwa maana taifa la Tanzania linasema ni taifa, lakini na mipaka wapi, linapakana na nini, mpaka wapi yote, kwa kaskazini inapakana nini, watu wake, yale masharti yote ambayo yanahitajika kuzingatiwa kwa kuwepo taifa. Lakini si hivyo tu, wakaaji wa taifa lile pia kuna masharti ya kuwa wana taifa hilo. Huwezi kuitwa wewe ni Mtanzania mpaka una sifa za kuwa Mtanzania. Kwa sababu kila taifa lina masharti ya watu wake, namna gani watakuwa wanachama, memba au wana taifa hilo. Tunapozungumza kanisa vivyo hivyo, lazima tutambue kwamba kanisa nalo ni taifa na kuna masharti ya kuwa mwanachama au memba au mkaaji wa taifa hilo. Zaidi ya yote, jameni, tumeangalia kanisa linaitwa si taifa tu, ni taifa takatifu. Amina. Taifa takatifu. Kwangu mimi naona kama hilo ndilo sharti namba moja la mtu kuwa memba wa taifa hilo linaloitwa kanisa. Kanisa ni taifa lililo takatifu, sio lenye mawa mawa, lenye mabaka mabaka. Sifa ya taifa hilo linaloitwa kanisa inaitwa taifa takatifu. Na kwa sababu hiyo basi, tukitafakari hiyo au tukipata hayo, ina maana kwamba kabla mtu hajakubaliwa kuwa mshirika wa kanisa hilo au kuwa mwana taifa hilo la kanisa, ndiyo maana kuna kazi ya kufanya utakaso. Kuna kazi ya kufanya utakaso kwa wote ambao wanataka kuingia kuwa washirika wa taifa hilo. Mtu hawezi kuingia kwenye taifa hilo linaloitwa kanisa bila utakaso. Hapana. Kwanza atakaswe. Hiyo ni sharti. Kwanza atakaswe. Tutasoma maandiko machache yanazungumza juu ya utakaso. Yohana sura 17 mstari wa 9. Ndio maana Yesu anaomba hata pale. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Lakini tusome mstari wa 17. Mstari wa 8 mimi nisoma 19, lakini 17 hasa. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Uwatakase kwa ile kweli, Neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo sharti la kwanza la mtu kuwa mshirika wa kanisa linaloitwa taifa lake Bwana, lazima atakaswe na ile kweli. Na kweli si nyingine, neno lake Mungu ndilo kweli, na neno lake Mungu ndilo linalotakasa. Amina. Kwa hiyo kwanza, sharti la kwanza mtu kuwa lazima atakaswe na neno la Mungu. Neno la Mungu linapoingia katika mioyo yetu na maisha yetu, linafanya kazi pia ya utakaso kwa maisha yetu, kama ambavyo Mtume Paulo anaandika kwa Waefeso sura ya 5 pale, enyi wanaume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Maji yanawakilisha neno la Mungu. Neno la Mungu lipo pale kuyatakasa maisha, linatakasa na kusafisha kama kazi ya maji ilivyo. Nimesema mara zote kazi ya maji ni mojawapo katika maisha yetu, pamoja na kuondoa kiu. Inafanya utakaso wa miili yetu. Maji yanafanya utakaso wa miili yetu na nguo zetu. Na kwa hiyo tunaoga mara kwa mara. Nilihubiri hapa kila wakati, tunaoga leo, tunaoga asubuhi, tunaoga jioni, maana kazi ya utakaso na ukusafi inaendelezwa kila wakati, kila siku, kila mara. Kusudi ajipatie kanisa Yesu alitaka alisafisha, alitakase na kulisafisha kama maji katika neno. Neno la Mungu lipo kutakasa maisha yetu, ili sisi au wale ambao watakuwa kanisa lake Bwana wawe kanisa takatifu, liwe taifa takatifu. Sharti lazima watakaswe kwa neno lake Bwana. Neno la Mungu linafanya utakaso kwa maisha yetu, linasafisha maisha yetu, kwa sababu sharti moja ya kwanza kubwa ya kuwa mwanachama wa taifa linaloitwa kanisa ni kutakaswa kwanza. Amen. Amina. Kwanza ni kutakaswa. Kwa hiyo hatuji kanisani hapa. Niliwahi kuhubiri maneno haya pia wakati huko nyuma nikisema tunapohubiri Injili, wakati mwingine tukianza kanisa huko, hata hapa tumeona wakati mwingine mtu anasema na mimi ninataka nijiunge na hiyo dini yenu. Huyo anataka kujiunga na dini yetu, kwanza hajui kama yeye ni mwenye dhambi. Yeye anataka kujiunga na dini, kwa sababu hiyo hahitaji hata kutakaswa. Akipata dini, akibatizwa, amepata dini ya kumzika. Sasa huwezi kusema huyu ni kanisa la Mungu. Hapana, huyu ni mwanadini. Lakini mtu akija anataka kuokoka, maana mimi ni mwenye dhambi, nimelemewa na dhambi, nataka kutubu dhambi zangu. Huyu sasa anataka atakaswe na neno la Bwana, asafishwe, na kwa njia ya kumwamini Yesu anapotakaswa anaingia kuwa mshirika wa taifa takatifu la Kristo. Amina. Kwa hiyo neno la Mungu linafanya kazi ya utakaso, kutusafisha ili tuweze kuwa kanisa lake Bwana. Maana kanisa la Mungu ni takatifu jameni. Kanisa la Bwana ni taifa takatifu. Kwa hiyo utakatifu unasisitizwa tena na tena na tena. Nilipoendelea kusoma Biblia hii ninafuatilia utakatifu, kutakaswa, utakatifu, kutakaswa. Yaani utakutana maneno hayo tena na tena, yanarudiwa tena na tena, yanarudiwa tena na tena, yanarudiwa tena na tena. Jameni, mambo kama haya, jambo lolote likirudiwa, wimbo ukiimbwa sana, maana yake jambo hili ni la muhimu kabisa. Ikasemwa tena, ikasemwa tena, ikasemwa tena, ikasemwa tena, ikasemwa tena, ikarudiwa, ikarudiwa, ikasisitizwa. Maana yake sasa hili sio jambo dogo, lina uzito wake, lina umuhimu wake. Amen. Taifa takatifu, sharti la kwanza la kuwa mwanachama wa taifa hilo Ni kutakaswa. Kama ambavyo tumesema kazi ya neno la Mungu linafanya kazi ya utakaso katika maisha yetu. Warumi sura ya 6:22, 15, 16. Anasema tuanze 15, lakini nawaandikia kwa ujasiri zaidi katika sehemu ya waraka huu, kana kwamba kuwakumbusha kwa neema ile niliyopewa na Mungu, ili niwe mhudumu wa Kristo Yesu kati ya watu wa mataifa, niifanyie injili ya Mungu kazi ya ukuhani, kusudi mataifa wawe sadaka yenye kibali, ikiisha kutakaswa na Roho Mtakatifu. Amina. Mataifa wapate kuwa sadaka iliyo yenye kibali ikisha kutakaswa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo inazungumza kwamba sisi wa mataifa ambao Paulo amefanya kuwa mhudumu wetu, mhubiri wa injili, kusudi mataifa yote kwa njia ya injili ya Paulo waweze kuwa sadaka yenye kibali, na si sadaka tu yenye kibali, iliyokwisha takaswa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Inazungumza utakaso tena. Kazi ya Roho Mtakatifu kumbe pia anafanya kazi ya utakaso. Nimesema neno la Mungu linatakasa, lakini pia Roho Mtakatifu anaendeleza kazi ya utakaso kwa watu ambao wanaitwa taifa takatifu la Bwana, kanisa lake Bwana, kanisa lake Bwana. Tuangalie bado juu ya utakaso kidogo, baadaye tutaangalia vitu vingine. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2. Sema kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Anazungumza kwamba kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliofanya nini jameni? Waliotakaswa. Amina. Sio tu wako Korinto pale na mawamawa yao. Waliyekwisha takaswa. Hii ndio inaitwa kanisa lake Bwana. Wametakaswa kwa neno la Mungu, wametakaswa na damu ya Yesu Kristo, wametakaswa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Kwa hiyo Paulo anawaambia Wakorintho, wale mliokwisha takaswa. Kwa hiyo sharti la kwanza la kuwa raia wa taifa takatifu la Bwana ni kutakaswa. Hatuingii kanisani na mambo yetu. Ni kweli tunakuja kanisani na dhambi zetu na mizigo yetu. Na Yesu ametoa mwaliko, njoni wote wenye mizigo na kulemewa, fikeni, leteni mizigo. Lakini tukija na mizigo tunaenda msalabani, tunatua mizigo yote ya dhambi pale, tunatakaswa sasa, tunasafishwa. Na baada ya kutakaswa sasa na neno la Mungu na damu ya Yesu na Roho Mtakatifu, sasa tunakuwa taifa takatifu la Bwana. Amen. Haturuhusiwi kuja kanisani na tunakaa na dhambi zetu, tunakuwa watu wa kanisa, tunaishi na maisha ya dhambi, tunaendelea na dhambi zetu na uchafu wetu ule ule. Hatui kanisa la Bwana. Kanisa la Bwana ni wale waliokuja kutakaswa. Ndio walikuja na mizigo, walikuja na uchafu, walikuja wamechafuka. Sasa kuna kazi ya kuwatengeneza na kuwasafisha. Neno la Mungu linaanza kazi. Damu ya Yesu Kristo inaongeza. Roho Mtakatifu anafanya haya kusudi kanisa la Bwana liwe taifa takatifu la Bwana. Wakorintho wa kwanza pale pale sura ya 6 mstari wa 11. Tuanze mstari wa 9. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hiyo, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, katika Roho wa Mungu wetu. Amina.
Tulikuwa huko na hayo. Paulo anawaandikia Wakorinto. Sasa mlipokuja kanisani mlioshwa, mlitakaswa, mlikuwa na maisha yale. Ameyazungumza hayo mambo ya maulevi, mambo ya uasherati, mambo machafu yale ambayo miaka hii yanaonekana kuzungumzwa kanisani kama chakula. Unashangaa kanisani mjadala, watu wanafanya mjadala namna gani tukubali watu wanaotaka kuishi maisha ya ushoga, tuwakubali kwa washirika wa kanisa au namna gani? Mimi nashangaa hiyo ni ajenda ya kuzungumza kanisani kweli? Niliona juzi nilipata clip moja, mtu mmoja ameposti kwenye baraza la maaskofu wa Kipentekoste. Ndugu zetu Waanglikana hapa wanatoa statement kali juu ya kanisa la Uingereza la Kianglikana, ambao ndio kanisa lao mama, wamekubali ushoga ndani ya kanisa. Na hawa Waanglikana wa Tanzania sema inatusikitisha na hatuungi mkono. Wanakataa hiyo. Nikizungumza na rafiki zangu kule Sweden, kama nilivyosema, hata tulikuwa na mjadala siku moja, pastor wetu mmoja akaniambia, sasa tufanye namna gani? Tufanye namna gani? Yaani unaona hata kwa Wapentekoste wanalegea. Tusaidieni, maana sasa kuna mambo kama hayo, tunafanya namna gani? Jamii inataka, watu wanataka, ukikataa mambo haya ni kama wewe ni wa ajabu. Sasa tufanyeje mambo haya? Hali iko, tufanye namna gani? Mtusaidie basi. Mimi nikasema kwanza hata kuzungumza kuwa memba wa kanisa, hatuzungumzi juu ya utumishi kanisani, kuwa mshirika tu wa kanisa, ile ni dhambi. Maana tuliishi maisha hayo zamani. Sasa hatuwezi kuja nayo kanisani tena, na hatuwezi kugeuka tena tukaanza kukubali mambo hayo kanisani. Tukifanya hivyo, ndugu zangu, sasa si kanisa la Mungu tena, ni kitu kingine kabisa. Maandiko hayajabadilika, yanabaki vile yalivyo, ya kwamba tuliishi hivyo lakini tulioshwa. Amina. Na maana yake tukioshwa, maana yake tunaanza kuishi maisha matakatifu. Nimezungumza kanisa ni taifa takatifu. Na sharti la kwanza mtu aoshwe, aoge, aoshwe mabaya haya, maovu yale. Na tunaimba kuoshwa kwa damu ya kasayo ya Yesu, oziweza vinguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya Yesu. Tukikataa kuoshwa na tubaki kanisani huku na mauchafu yetu, hatui kanisa la Mungu tena. Utasema nini kanisa la Bwana hilo? Hapana. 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 Kanisa la Bwana ni taifa takatifu. Na sharti la kwanza la mtu ambaye anataka kuwa mwanachama wa taifa hilo, kuwa memba, kupata haki za kuwa raia wa taifa la Mungu takatifu, kanisa la Bwana, lazima sharti la kwanza akubali kuoshwa. Amen. Akubali namna gani jameni? Kuoshwa. Zamani nilipofunga ndoa nilikuwa natoa mfano wa kwamba kanisa linafananishwa, mara nyingine tunapofanya ndoa tunafananishwa na kama ile harusi ya mwana kondoo. Halafu ninasema wakati Yesu anafundisha katika Yohana, Mathayo, ufalme wa Mungu unafanana na mtu aliyemfanyia mwanae harusi. Na kawaida ya harusi anaalika wageni mbalimbali. Na sasa inaandikwa pale katika Mathayo nadhani 22, wale walioalikwa walikataa. Hawakutaka kwenda. Hata nashangaa. Jamani, watu kwenye harusi wanaendeka bila kualikwa. Hawa walikataa, ni watu wa ajabu sana. Sasa walipokosekana watu kwenye harusi, mfalme anafanya nini sasa? Kuna marupurupu, kuna mapochopocho, ameandaa sherehe na vyakula na kila kitu. Atafanyaje sasa?
Inaandikwa akatuma watumishi wake kutoka njia kuu zote. Mfalme anawakaribisha, njoni, ingieni, kuna sherehe. Mawazo yangu tena niambia, wengine wanatoka kwenye magereji, wengine wanatoka kwenye kuchimba mitaro, wengine wanatoka kwenye kufagia wana nguo zile za kufagia uchafu zile, wengine hivi, wengine hivi, wengine hivi, wanaingia pale. Walipofika pale kulikuwa na taratibu. Chumba hiki unakooge, ubadilishe nguo yako, uvae nguo maalum ya harusi, karibu kwenye ukumbi. Ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo. Bwana mmoja alipofika akasema, mimi mlinijua ninatoka kazini na mmenialika, sikuja kujiandaa nioge tena hapa, sitaki mambo yenu, nitakaa hivyo. Halafu kwani nguo zitakula chakula? Mimi nguo zina sehemu gani ya chakula hicho? Wacha nikae hivyo hivyo. Alifanya ubishi sana yule bwana, lakini naandikwa kabla ya sherehe kuanza, mfalme alikuwa anapita pita kuangalia wageni wake. Anaangalia, anatikisa kichwa katikati ya umati wa wageni wake. Kwa maandiko, kwa kadri ya maandiko, anaangalia kama wote wana nguo za harusi, halafu zile nguo za kupendeza. Baadaye alimkuta yule bwana aliyefanya ubishi kuoga na kubadilisha nguo. Swali lilianguka kwake, rafiki, na wewe unatoka wapi? Mbona huna nguo za harusi? Bila shaka angejitetea, unajua mimi ninatoka kazini, mmeniokota tu barabarani. Ndio, lakini kulikuwa na utaratibu, kulikuwa na chumba cha kuoga na kubadilisha nguo na kuvaa nguo zingine. Wewe kwa nini ulikataa haya? Inaandikwa mwisho mfalme akaagiza, mkamateni, mfungeni mikono na miguu, mtupeni katika giza kuu. Ndio inaandikwa kutakuwa kilio na kufanya nini jameni? Na kusaga meno. Alikataliwa maana alionekana na nguo si yenyewe ya harusi. Kwa hiyo kanisani, kanisa la Mungu ni watu taifa lililotakaswa, takatifu, limeoshwa. Masharti ya kwanza ni kuingia kwenye chumba kinachoitwa neno lake Bwana, tunaoga pale. Tunaingia katika chumba kinaitwa damu ya Yesu Kristo, tunaoga tena pale. Tunaingia chumba kinachoitwa Roho Mtakatifu, tunaoshwa tena na tunapata utakatifu. Sasa tunakaa kanisani. Amina. Sasa tunakuwa na haki kuwa taifa takatifu la Bwana. Kwa hiyo anazungumza mlioshwa, anaambia Warumi, wa Korinto, mlioshwa, mlikuwa zamani watu wa maisha hayo mabaya, waasherati na mengine metaja hapo, watukanaji wabaya, lakini mlioshwa, mlioshwa. Na sasa kwa sababu mmeoshwa, kwa hiyo kazi mmekuwa haki ya kuwa taifa la Bwana. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5:23. Wa kwanza 5:23. 5:23. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, wala sio kidogo, kabisa. Nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana Yesu Kristo. Amina. Mungu wa amani mwenyewe afanyeje jameni? Awatakase, wala si kidogo. Namna gani? Kabisa. Kabisa kabisa, kutakaswa kabisa kabisa, kusafishwa kabisa. Na anazungumza hapo vitu vitatu vitakaswe. Miili yenu itakaswe. Amina. Nilifundisha hapa nikasema mwili wako na nitazungumza hapo baadaye ninaponena somo hili. Mwili wako ingawa ni wa kwako bado si wa kwako. Ni mwili, ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni mali yake Bwana. Mungu anahitaji, nilipozungumza juu ya ibada, atakaswe, atukuzwe hata katika mwili wako. Maana wewe ni mali yake Bwana, umemilikiwa na yeye. Kwa hiyo mwili wako si wako tu, unaweza ukaamua ukautumikisha upendavyo, ukautumika kwenye mauasherati, ukautumikisha kwenye maulevi, ukauacha uchi, ukatembea ovyo ovyo. Ule mwili wa kwako, hasa wewe mtu wa kanisa, ni mali yake Bwana, umetakaswa naye. Kwa hiyo utakaso unaenda mpaka kwenye miili yetu jameni. Amina. Lakini sivyo tu, utakaso unaenda mpaka kwenye nafsi zetu zinatakaswa. Utakaso unaenda katika roho zetu pia.
Ili tuwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana. Haleluya! Yaani baada ya kutakaswa tunaendelea sasa kutunza utakatifu mpaka siku Yesu atakapokuja, hatuna lawama mpaka Yesu atakapokuja tupate kwenda mbinguni. Amen. Sasa ndugu zangu, tukisha kuoshwa na kutakaswa tunakuwa watakatifu. Tunakuwa watakatifu, taifa takatifu, kama ambavyo Paulo anaandikia makanisa yote. Ukisoma barua zake sasa anawaandikia Wakristo wa makanisa mbalimbali akiwaita watakatifu. Hawaiti tu watakatifu kwa sababu walioshwa, kama ambavyo tumeona tayari. Wameoga, wameogeshwa na neno la Mungu, wameoshwa na Roho Mtakatifu, wameoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa wamekuwa watakatifu. Warumi 1 mstari wa 7. Kwa wote walioko Rumi wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani tokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Paulo anaandikia Warumi anasema, kwa wote walio Rumi wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu. Wameoshwa, wameoshwa na neno la Mungu, wameoshwa na damu ya Yesu na Roho Mtakatifu. Sasa wakikaa kanisani wanakuwa watakatifu. Wakorintho wa kwanza sura ya 1 mstari wa 2, neno lile limetajwa tena. Nimesema ukisoma neno la Mungu unakuta kuna utakatifu unahimizwa, yani kila kona utakatifu, utakatifu. Maana yake jambo hili lina uzito wake. Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 2. Kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaolitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Wakioshwa na kutakaswa, sasa wanakuwa watakatifu. Sasa wanaitwa taifa takatifu la Bwana. Ukisoma Efeso 1:1, Efeso 1:1 pia anazungumza neno hilo hilo. Anazungumza neno hilo hilo. Paulo mtume wa Yesu Kristo na kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu, anawaita watakatifu walioko Efeso. Kwa hiyo utakatifu unahimizwa, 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 unahimizwa. Mstari wa 4 sura hiyo ya kwanza. Mstari wa 4, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Alituchagua ili tuwe watakatifu. Maana yake inahimizwa utakatifu. Hakutuchagua tuendelee na mawaa yetu, tubatizwe ndio, tuwe watu wa kanisa ndio, huku tukiendelea na mabaya yetu. Alituchagua ili tuwe watakatifu. Na ndio maana alifanya kazi ya kwanza ya kutuosha. Na baada ya kuoshwa sasa tunapaswa kuwa watakatifu. Amina. Ili makusudi alitakasa na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala makunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Ajiletee kanisa lisilo na mawaa, kanisa lisilo na makunyanzi makunyanzi, kanisa lisilo na makando kando, kanisa takatifu la Bwana. Amina. Yesu akajitoa msalabani, kifo chake kwa msalaba, kama ambavyo ameandika, tunasoma mstari ule wa 26, 25, 26 kwamba alijitoa kwa ajili ya kufa msalabani. Shabaha yake ajiletee kanisa lisilo na mawaa wala makunyanzi. Nilisema hapa wakati nikifundisha hili somo la kanisa, nilianza kusema kama tunaendelea kuishi maisha ya dhambi na kuacha dhambi kanisani, Mpango wa Yesu wa kulianzisha kanisa hauna maana, na kifo chake kwa msalaba kinakosa kazi basi. Maana kusudi la kufa kwake msalabani ili kusudi ajiletee kanisa lisilo na mawaa, lisilo na makunyanzi. Sasa kama kanisa lake linakuwa lina mawaa tena, kifo cha msalaba wa Yesu Kristo kina maana gani sasa? Kina maana gani sasa? Kina maana gani sasa? Ndiyo maana inasisitizwa kwamba alijitoa afe msalabani ili ajipatie kanisa lisilo na mawaa. Hivyo nikimaliza, hivyo sifa kubwa ya uraia wa taifa la taifa hilo inaitwa taifa takatifu ni utakatifu. Unajiita wewe ni raia wa taifa la takatifu la Bwana? Sifa ya kwanza, condition, masharti ya kwanza ni utakatifu. Amen. Amina. Inasisitizwa hiyo ni sifa ya kwanza kuwa raia ya taifa takatifu. Kama ambavyo kuna masharti ya kuwa Mtanzania. Ili uwe Mtanzania wanasema lazima uwe umezaliwa na mzazi wako au mmoja wapo, au umekuwa raia wa kujiandikisha. Nadhani kuna sifa hizo mbili za mtu kuwa raia wa Tanzania. Na sasa sharti ya kuwa raia wa taifa takatifu la Bwana, lazima uwe umeoshwa. Na sasa ukisha kuoshwa, masharti ya kwamba sasa wewe ni raia wa taifa la Mungu, unaishi maisha ya utakatifu na usafi wa maisha yako. Amen. Ndio maana inasisitizwa maandiko ambayo tumeyasoma mara nyingine tena katika mafundisho letu la kanisa. Ninasema tu hiyo kichwani. Katika Petro ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Uwe mtakatifu kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Amen jameni. Uwe mtakatifu kuanzia Januari mpaka Disemba. Si ndio aliyetuita alivyo mtakatifu? Na inasemekana tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote. Tuwe watakatifu katika tabia zetu zote. Zote, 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 zote. Nimesema inapozungumza katika mwenendo wenu wote, maana yake ni kwamba mtu akikugeuza kushoto na akikugeuza kulia, akikugeuza mbele, akikugeuza nyuma, akute neno linaitwa huyu ni mtakatifu kwa Bwana. Na hiyo ndio ilikuwa sifa ya kuhani mkuu. Kuhani mkuu yule wa Agano la Kale alipovaa mavazi yale ya kanzu ambayo nimeeleza kidogo, ilikuwa imeandikwa maandishi makubwa hapa kifuani na huku nyuma, mtakatifu kwa Bwana. Kwa hiyo Petro anasema kwa sababu aliyetuita ni mtakatifu, ndio maana tunaambiwa tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote, maana sisi ni taifa takatifu. Kanisa ni taifa takatifu. Kwa hiyo waliomo kanisani wanahimizwa watafute utakatifu katika mwenendo wetu wote, katika maisha yetu, katika tabia zetu zote, katika hali zetu zote, katika ndoa, katika biashara, katika kazi ya kulima, maisha ya kinyumbani, tukiwa majirani na majirani, tukiwa ofisini, tuishi maisha ya utakatifu. Amina. Kwa sababu yeye aliyewaita amesema mtakuwa watakatifu kwa sababu Bwana wenu ni mtakatifu. Ndugu zangu, watu wa Mungu, narudia tena, tunapozungumza sisi ni kanisa la Bwana, tuna maana hiyo. Tuna maana hiyo. Kanisa la Mungu ni takatifu. Kwa kweli, nimeeleza mara kadhaa, hatuwezi kujiosha wenyewe, lakini Yesu anafanya kazi hiyo ya kututakasa. Na ikitokea umechafuka kidogo kwa mawazo, kwa mwenendo, umejikwaa, umeanguka, unagaragara kwenye matope, usikaragare humo sasa, inuka, nenda bafuni ukaoge, ubaki mtakatifu. Usikae pale kwenye bwawa unasema nimeanguka, unagaragara humo kwenye matope, nimeanguka. Sasa iweje umeanguka?
Kwa hiyo ukae hivyo hivyo. Unasahau ya kwanza unakwenda mbinguni. Mtu mzima akianguka, labda tu akiwa ameumia sana, inachukua muda kuinuka. Lakini kwa vyovyote kuanguka kwa mtu mzima ni kama jambo la aibu. Au namna gani? Au namna gani? Na ndio maana mtu mzima akianguka tunamsikitikia sana, tunampa pole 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 pole, maana hatukutazamia aanguke mtu mzima kama yeye anayetembea kwa miguu sawa sawa aanguke. Tunampa pole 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 pole. Na kwa sababu ni jambo la aibu, hawezi kukaa pale, anainuka mara moja. Sasa ukitokea unaanguka, usikae kwenye matope yale, inuka mara moja. Nenda bafuni mara moja. Damu ya Yesu Kristo ingali inaosha hata leo. Haleluya! Nimewahi kuhubiri hapa nikasema, yule Bonnke, yule mhubiri wa Kijerumani aliyekwenda kwa Bwana, aliulizwa na mtu mmoja, Bonnke, unahubiri kila siku juu ya damu ya Yesu Kristo, miaka 2000 ilimwagikwa, bado na nguvu tu ya kuosha. Akasema, jua liko kabla ya miaka 2000 lina ukali ule ule hata leo. Ndivyo damu ya Yesu Kristo ina nguvu ile ile ya kuosha dhambi zote na makosa yote. Mwingine akamwambia, lakini unazungumza kila siku damu ya Yesu inaosha, lakini mbona uchafu mwingi duniani? Na anamjibu, kuna viwanda vingi vya sabuni duniani, lakini watu wangali ni wachafu hata leo. Kazi ya sabuni, ingawa kuna viwanda vingi, ukiinunua sabuni ni kuichukua na kuanza kufanya namna gani? Unajiosha, unajipaka, ndio inatoa uchafu. Sasa ndivyo damu ya Yesu Kristo iko pale, nguvu zake vile vile. Chukua damu ya Yesu kila wakati, iite ikuoshe, ikutakase moyo wako, nafsi yako, mwili wako, mawazo yako. Usiseme mimi nimelemewa, ninashindwa. Hapana, chukua damu ya Yesu Kristo, jipake tena na tena na tena na tena. Asubuhi jipake na jioni jipake, ili uendelee kuwa mtakatifu kwa Bwana. Amina. Tunapozungumza kanisa, ndugu zangu, ni zaidi ya dini. Ni watu waliotakaswa, taifa takatifu la Bwana. Waishi maisha ya utakatifu, maana Mungu wao ni Mungu mtakatifu. Tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote kila siku. Na ndio maana inahimizwa, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Na nini tena? Na ule utakatifu ambao hakuna mtu atamwona Bwana asipokuwa nao. Siombi radhi kutimiza kuhubiri utakatifu hapa Kitangiri, siombi radhi na siombi msamaha, maana Mungu wetu ni mtakatifu. Ndugu zangu, nikiwahubiria tu mpate magari na manyumba na uchafu pale pale, hamuoni mbinguni. Na hii ni ya muda mfupi kidogo, hizi raha za dunia hii, very short time. Kuna maisha ya kimilele mbinguni. Tafuta hayo kwa bidii katika maisha yako. Haya mengine ni nyongeza, nyongeza tu, yataongezeka. Mungu atakuongezea, atakuletea, lakini hiyo sio namba moja. Namba moja, tafuta kwa bidii utakatifu. Bila utakatifu ule humuoni Mungu. Hatutaweza kuishi na Mungu mtakatifu kamwe. Yeye anasema katika Isaya, mimi ni Mungu, ninaketi mahali palipo juu palipotukuka, pamoja na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili nipate kuikaribisha roho hiyo. Haleluya. Anaandika katika Zaburi, roho iliyovunjika na kupondeka hata dharau roho hiyo inayotubu, inayoungama. Narudia tena, ikitokea umeanguka, umechafuka, nenda tena kwenye bwawa la Yesu, uoshwe, uwe mtakatifu, ili tuendelee kumngoja Yesu tukiwa hatuna lawama yoyote, ili atukaribishe mbinguni siku moja. Mungu awabariki kwa maneno hayo. Amina.
Atakapo kuja bwana harusi, uwe
Nataka tukuombee, unataka tukuombee, damu ya Yesu ikuoshe, ikutakase. Fika hapa tuombe nawe.